Awali ya yote, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana hapa tukiwa na afya njema kwa lengo la kujadiliana na kukusanya maoni yatakayosaidia kuandaa mapendekezo ya maboresho ya kodi nchini. Ndugu wadau wa kodi, kama mnavyokumbuka, kufuatia changamoto nyingi za kodi nchini, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliunda Tume ya Maboresho ya Kodi na kuizindua rasmi tarehe 4 mwezi Oktoba 2024. Tume hii inatarajiwa kupokea maoni, kero, changamoto na mapendekezo kuhusu masuala mbalimbali ya kikodi nchini. Tumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua hii muhimu ambayo naamini wadau wote wa mkoa wa Songwe tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Matarajio yangu kuwa tume itazingatia majadiliano haya na mapendekezo yote tutakayotoa na kwa kiasi kikubwa yatatatua changamoto ya kodi nchini, yataboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini na kuchochea maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Aidha, nitumie nafasi hii kuishukuru tume kwa niaba ya wadau wa kodi mkoa wa Songwe kwa kufika ili kuwasikiliza wadau wa kodi mkoa wa Songwe. Kwetu ni heshima kubwa sana. Vile vile niwashukuru sana wadau wote wa kodi mkoa wa Songwe kwa mwitikio mkubwa wa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano huu muhimu. Hii ni nafasi adhimu, hivyo itumieni kikamilifu, sio tu kwa kuwasilisha orodha ya changamoto na kero, bali kwa kutoa maoni na mapendekezo namna ya kuboresha mfumo wa kodi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Songwe una wilaya nne ambazo ni Ileje, Songwe, Mbozi na Momba, mamlaka ya serikali za mitaa tano, halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba, Ileje, Mbozi na Songwe. Mkoa wa Songwe unapakana na nchi ya Zambia na Malawi, ambapo una mipaka miwili ambao ni mpaka wa Tunduma na Isongole. Mpaka wa Tunduma unahudumia nchi za SADC, takriban asilimia 70 ya mizigo ya nchi hizo husafirishwa kwenda nchi hizo kupitia mpaka wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hayo, mkoa wa Songwe una fursa nyingi za uwekezaji katika sekta mbalimbali kama ifuatavyo. Sekta ya kilimo, fursa zilizopo kwenye kilimo ni kama vile uwekezaji katika mashamba makubwa, uwekezaji katika kilimo cha umwagiliaji, fursa ya kilimo cha mbegu, uzalishaji wa mbegu, fursa ya kujenga kiwanda cha mbolea kutokana na madini ya chumvi, fursa ya kutengeneza na kusambaza pembejeo zana za kilimo, fursa ya mitambo ya kukaushia mazao, fursa ya kuanzisha ranchi ya mashamba kunenesha mifugo, fursa ya kuanzisha shamba la kutotoleshea vifaranga, fursa ya viwanda vya kusindika nafaka. Namba mbili, fursa ya uwekezaji katika misitu ya maliasili, fursa ya uwindaji na utalii, fursa ya makampuni ya kuongoza watalii, ujenzi wa hoteli za kitalii yani campsites, ujenzi wa kituo cha taarifa za utalii, kwenye ufugaji nyuki na mazao yake, fursa ya vitalu vya mashamba ya miti, fursa ya biashara ya kaboni. Lakini kwenye upande wa sekta ya viwanda na madini kuna fursa ya kiwanda cha saruji, fursa ya kiwanda cha chumvi na magadi. Kwenye huduma za jamii kuna fursa ya uanzishaji wa vyuo vya kati na vyuo vikuu, fursa ya uanzishaji wa vituo vya elimu kama vile vituo vya kutoa ushauri wa masuala ya kilimo, ufugaji, biashara na uwekezaji. Kwenye nishati, uzalishaji wa umeme kwa kutumia maporomoko madogo ya maji, maporomoko ya maji ya mto Sange, maporomoko ya maji ya mto Luswisi, mto Momba, Mfuto, uzalishaji wa umeme kwa kutumia joto ardhi, chemichemi na maji moto. Kwenye upande wa sekta ya biashara na uwekezaji, ujenzi wa majengo ya kibiashara, maduka makubwa, shopping malls, ujenzi wa bandari kavu Tunduma, uingizaji na utoaji wa mizigo kupitia mpaka wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, nirudie kuwasisitiza wadau wa kodi juu ya kuwasilisha mapendekezo juu ya kuboresha mfumo wa kodi nchini. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeweka mazingira mazuri ya kibiashara na kupunguza kero mbalimbali. Haya itakayochangia mwamko wa kibiashara na uwekezaji. Hivyo fursa hii tuitumie kikamilifu kwa kushiriki vyema katika majadiliano ambayo yatawezesha kuboresha mfumo wa kodi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, nitamke rasmi kikao kimefunguliwa. Niombe sasa nirejeshe nafasi hii kwako ili kuweza kuendelea na taratibu uliopo mbele yetu. Asante kwa kusikiliza.
Nakushukuru sana mkuu wa wilaya na timu yako kwa maandalizi mazuri ya shughuli ya leo. Naona ukumbi umejaa, kuna watu wa kutosha. Na bila shaka tutakamilisha kilichotuleta. Na kilichotuleta ni kupata maoni ya wananchi, lakini hasa maoni ya wafanyabiashara, wawekezaji, walipa kodi. Walipa kodi ambao sisi tunataka kuwaona kama ni wateja. Natumia hilo neno kwa makusudi, kwa sababu lazima kujenga mahusiano ya maelewano kati ya serikali na wale wanaoiwezesha serikali kutoa huduma kwa wananchi, kwa sababu wote tunajua kwamba serikali lazima iendeshwe kwa njia mbili tu, ama kwa kodi za wananchi au kwa kukopa. Na kukopa kuna kiwango cha mwisho, huwezi kukopa kuliko kiwango fulani ambacho unaweka taifa lako katika hali ambayo ni hatari. Kwa hiyo kazi tuliyotumwa kama ambavyo umesikia, kazi ni kubwa mbili, kwamba tunaongezaje kiwango cha mapato ya serikali, lakini tufanye hivyo kwa kuzingatia misingi inayotambulika kimataifa ya kodi, na moja ni usawa. Yaani serikali haiwezi kuendeshwa na kodi ya watu wachache tu. Kwa hiyo lazima tuweze kupanua wigo wa walipa kodi, lakini basi kila mtu alipe kwa kadri ya kipato chake, na mazingira yenyewe ya kulipa yawe ya kirafiki, yawe wazi, yatende haki. Kwa hiyo mambo hayo mawili hasa ndio yametuleta na tumezunguka nchi nzima, karibu tunamaliza mikoa yote sasa. Lakini tunachohitaji sio kujua tu changamoto za kila mkoa, lakini hasa mapendekezo ambayo uongozi wa serikali ikiwemo mkuu wa mkoa mwenyewe ambaye ni mwakilishi wa rais, kwamba rais kama ameona jambo hili ni kubwa kiasi hiki, wewe unayemwakilisha katika ngazi hii na timu yako yote, mnayaonaje yale matatizo na mnataka turudishe kwake mapendekezo gani ambayo yakitekelezwa, kwanza yanatekelezeka, lakini yakitekelezwa basi yataweka mazingira mazuri ya kuongeza walipa kodi, lakini na kuweka mfumo ambao ni rahisi, rafiki, unaotenda haki, unaotenda usawa katika kukusanya mapato. Kwa hiyo hicho ndio kilichotuleta. Tume yetu kama mnafahamu tuko watu 9, lakini ili tuweze kufika nchi nzima na muda wetu sio mrefu sana, mikoa mingi tunakuwa tunagawana, tunaenda watatu watatu. Kwa hiyo hapa katika mkoa huu wa Songwe tuko watatu pamoja na secretariat. Wenzetu wako kwenye mikoa mingine. Lakini kabla hata sijajitambulisha, naomba nirejee alichosema mkuu wa wilaya. Mtakuwa hamumtendei Mheshimiwa Rais haki wala sisi aliyotutuma msipotuambia ukweli. Ukweli, narudia tena ukweli. Maanake tunaweza kuja hapa pengine mkaogopa, wengine kusema bwana hawa hii tume ikishaondoka hapa sisi tunaweza kuulizwa maswali. Lakini Mheshimiwa DC huko hapa, hii ni tume ya rais. Mtu yoyote atakayetoa maoni katika tume hii asisumbuliwe na mtu yoyote. Kwa hiyo muwe huru kusema, na mtakayeweza kusema hapa leo sawa, ambayo mtakuja kuyafikiri baadaye, bado tutawapa njia mbalimbali. Ukiangalia kwenye mabango yetu kuna njia mbalimbali mnaweza kuendelea kutoa maoni katika wiki mbili zijazo. Nafikiri tumeelewana wazi na ukweli. Usipotumia fursa hii huwezi kumlaumu mtu. Sasa tujitambulishe. Mimi naitwa Ombeni Sefue, ni mwenyekiti wa tume.